Mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili. Unaweza kuona kipindi cha kwanza tumedominate sana. Kipindi cha pili hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri, lakini kuna makosa tumeyafanya ya mpira ambao mwisho wa siku kwenye dabi kama hiyo na tunaadhibiwa. Lakini sio mechi ambayo tumeshindwa kwamba tumeshindwa kutengeneza nafasi, ila ni mechi ambayo wakati mwingine hawa wanaotuamua wajaribu kuona kama wanaweza wakatutendea haki. Simaanishi kwamba hawajachezesha vizuri, lakini kuna nafasi ambazo wametunyima wao first half. Nafikiri kila mmoja alikuwa yuko jukwaani, kaangalia kila tukienda kushambulia mahali ambapo sio nani watu wanakaa. Sasa huwezi ukapata matokeo kwa staili ile, kila ukienda kushambulia center hapo anakuwa mshika kibendera. Sipendi sana, huwa mimi sio mlalamishi sana wa maamuzi katika, lakini hii mechi nafikiri ilikuwa ni mechi ya kulazimisha timu moja iweze kufunga, kitu ambacho sio sahihi kabisa. So wachezaji wangu wamecheza vizuri, wametafuta na wametengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kushindwa kutumia. Hata ukiangalia kipindi cha pili pia tulikuwa na nafasi za kuweza kuconvert tu at least hata ipatikane sare, lakini unaona tumeshindwa, lakini ni kwa sababu ya aina yenyewe ya mchezo. Unaweza kuona ni mechi ambayo timu zinatoka mkoa mmoja.
Kwa kweli hebu angalia safu ya ulinzi, asilimia kubwa kimebadilika pale. Tumejaribu kubadilisha kumchukua huyu kumweka hapa, lakini yote kwa yote ni kwamba tulikuwa, yani mchezo ulikuwa ni wa muhimu sana kwetu. Kwa kila mmoja alikuwa anajua umuhimu wake kwenye majukumu yake. Kusema kweli walio mbele yetu wana kazi ngumu kwa sababu tunakuwa na mechi hapa hapa nyumbani. Ukiangalia hii tulikuwa ugenini, lakini hiyo mechi tunakuwa sisi tuko nyumbani. Kikubwa ni kwamba tulikaa kila mechi sisi tunapopoteza tunakaa na kwamba ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya kila mchezo unaokuja mbele yetu. Kwa mechi inayokuja kusema kweli itakuwa nzuri mara mbili ya hii. Nina uhakika ushindi zaidi ya usio mdogo.
Kwanza Maji Maji ni kaka wa Tunduru Korosho FC. Kwa hiyo hapa leo kaka amemfunga mdogo wake. Kwa hiyo ukimpiga mdogo wako kofi hawezi kurudishia. Kwa sababu Maji Maji ni timu ya nyumbani, ni timu ambayo imechukua hizi pointi tatu, haijazipeleka katika mkoa wa Morogoro ama Mara ama Kilimanjaro. Imechukua pointi tatu na kuziacha hapa mkoa wa Ruvuma. Na kama unavyofahamu kaka zetu wako chini pale kwenye msimamo wa kundi A. Kwa hiyo wamepata hizi pointi tatu pamoja na kwamba mpira ulikuwa ushindani, kosa kosa nyingi kila upande, wamepata hizo pointi tatu. Nadhani sasa wamefikisha pointi 5. Kwa hiyo nadhani ni hatua nzuri kwao waweze kupambana zaidi kutafuta pointi zingine maeneo mengine, kwa sababu hii ligi ni ngumu na lazima kuweza kugangamara ili kutafuta alama, lakini wametupatia changamoto kubwa na mpira una matokeo matatu.
Mechi ya leo Tunduru Korosho ndo walikuwa wenyeji. Kwa hiyo mechi ya marudiano itafanyika hapa kwa sababu Maji Maji wao watakuwa wenyeji. Kwa hawawezi kuwa wenyeji wakaenda kuchezea Tunduru. Tumekuja hapa kama sehemu ya kutia hamasa. Tunataka kuwaambia washabiki wa mpira katika mkoa wa Ruvuma kwamba ili wachezaji wetu waweze kupata nguvu ya kujituma, waweze kufanya vizuri zaidi, inabidi tuwaunge mkono. Na njia bora ya kuwaunga mkono ni sisi kama mashabiki kuja uwanjani kuwashangilia. Sisi kama viongozi tumetoa mfano huo.